Okay, basi baada ya hapo wawili hao wameendelea kuwa pamoja mpaka hivi karibuni ambapo Z-Anton ameonekana kuwa na ukaribu zaidi na mrembo Sandra Khan. So akaweza kuongea na waandishi wa habari. Z-Anton aliongea na waandishi wa habari walipomhoji kwamba je, binti Kiziwi aliweza labda kumwambia ni lini haswa aliweza kuachiliwa kutoka gerezani kule Hong Kong. So na hivi ndivyo alivyojibu, ambapo Z-Anton alisema kwamba hakuweza kuona umuhimu wa kumuuliza kwamba tarehe gani aliweza kutoka kwa sababu hayo yamekwisha pita. Ye kikubwa ambacho kikao anachojaribu kuongelea ni jinsi gani ambavyo anaweza kumpa support hususan katika maisha, nini afanye saizi. Na alivyojaribu pia kuongea naye, kitu ambacho ameweza kukigundua ambacho anacho kichwani mwake bibie Sandra ambacho anataka kufanya, yeye anachotaka kufanya ni kuweza kufanya biashara. Na Z-Anton alisema kwamba yeye alichomsaidia ni kuweza kumpa ushauri kwamba kwanza kabisa ingebidi kwanza afanye kutengeneza jina ili atakapofanya biashara basi ziende kwenda vizuri, ikiwa na maana kwamba siku hizi ili mtu ufanye biashara basi ni muhimu, inakuwa ni vizuri zaidi unapokuwepo una jina fulani au jina kubwa, so watu inakuwa rahisi sana kuweza kujua kitu fulani tunapata kwa binti Kiziwi. Kwa hiyo afu na yeye pia ukiangalia ni mtu ambaye alishawahi kuwa maarufu, so kitu kama hicho hakitomsumbua sana, hususan katika swala la kutengeneza jina. Kama saizi watu wengi wana hamu ya kuweza tunamfuatilia zaidi tuweze kujua taarifa zake, maana tulimisi mtu wetu binti Kiziwi toka miaka hiyo, ameweza kupotea takriban miaka 8. So aliwaacha watu wengine wakiwepo bado wako shule za msingi wamemaliza na nini, wanakuta ngoma ilikuwepo bado ina hiti, ngoma ilisumbua of course binti Kiziwi, binti Kiziwi. So ni mtu ambaye hata kweli akitulia tu akitengeneza jina lake ndani ya muda mchache, hata kwa hiyo biashara ambayo anahitaji kufanya anaweza akapata wateja wengi. Na akaongeza kwa kusema kwamba kikubwa anachofanya ni kuweza tu kumsupport katika maisha yake na kutoka pale alipokuwepo kwenda sehemu nzuri zaidi. Na alipoulizwa kitu ambacho alichojifunza, alisema Sandra kitu ambacho amesema amejutia sana, kosa ambalo alilifanya ni kwamba alipitia changamoto nyingi sana, alikuwa na umri mdogo sana pia. Okay, basi baada ya hapo wawili hao wameendelea kuwa pamoja mpaka hivi karibuni ambapo Z-Anton ameonekana kuwa na ukaribu zaidi na mrembo Sandra Khan. So akaweza kuongea na waandishi wa habari. Z-Anton aliongea na waandishi wa habari walipomhoji kwamba je, binti Kiziwi aliweza labda kumwambia ni lini haswa aliweza kuachiliwa kutoka gerezani kule Hong Kong. So na hivi ndivyo alivyojibu, ambapo Z-Anton alisema kwamba hakuweza kuona umuhimu wa kumuuliza kwamba tarehe gani aliweza kutoka kwa sababu hayo yamekwisha pita. Ye kikubwa ambacho kikao anachojaribu. Basi ndo story kama hivyo. Na binti Kiziwi naye tuliweza kuongea naye, na alipoulizwa kuhusu na maisha aliyopitia wakati akiwa huko mjini Hong Kong akaweza kutueleza hivi, kwani hata hivyo binti Kiziwi aliongeza kwa kusema kwamba pia katika vitu ambavyo ameweza kukutana navyo, changamoto zote ambazo amepitia, kwanza kabisa anasema anaomba msamaha kwanza kwa Mwenyezi Mungu, na pili anapenda kuomba msamaha kwa nchi yake ya Tanzania kwamba ameikosea na ameweza kuichafua passport, na tatu kabisa msamaha wake angependa kuiomba familia yake. Na alipoulizwa kwamba mwaka 2016 kulitokea uvumi na jambo ambalo lilitokea ni kwamba wafungwa wengi sana nchini China ambao walikuwa wanahusika kwa kukutwa na makosa ambayo yanahusiana na madawa ya kulevya walinyongwa, na yeye akajibu kwamba yeye hakuwepo katika nchi ya China, alikuwepo Hong Kong, ambapo huko Hong Kong wanazingatia sana masuala ya haki za binadamu, ambapo huko masuala ya kuhukumiwa kufa hicho kitu hakipo, ni tofauti na China. Na hivyo ndivyo alivyojibu alipoulizwa kwamba kwa nini watu walisema kwamba wakizani kwamba labda huenda binti Kiziwi atakuwepo amenyongwa, na hilo ndo lilikuwa jibu lake. Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV? Kama kawaida nikukumbushe tu usiweze kusahau kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo basi utakuwa umekwisha subscribe, na kwa taarifa mbalimbali pamoja na matukio tofauti tofauti yanayokuwepo yanatokea, unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. So kitu unachotakiwa kufanya, bonyeza alama nyekundu ya kengele ili tuweze kwenda kwa pamoja. So Jamjicho, stay with us.